Hamjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni rahisi, ni kukuletea habari zinazojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, lako walitambua? Lako ni rahisi zaidi. Lako ni kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza batoni hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Ina maana gani kujiandikisha? Hapo utakuwa umekuwa mwanamemba wa chaneli Kongo Yetu News TV. Na baada ya hiyo usisahau jambo la maana la kubonyeza batoni hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Habari zetu bila shaka tutazianzia huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambapo usalama waendelea kudhorota kulingana na vita inayoendelea kati ya serikali ya DRC ama jeshi la taifa FARDC, ambapo wanaendelea kupambana na jeshi la taifa na jeshi ama kundi la M23. Upande mwingine kuna mapambano ambayo yanaendelea huko DRC kati ya jeshi la taifa na kundi la Twirwaneho. Bila shaka habari zetu tutakupeleka huko Nord Kivu, Lubero, ambapo mapambano yanaendelea kati ya vikosi vya serikali ya DRC na waasi wa M23. Naam, bila kuponda muda, leo hii ni tarehe 21 mwezi ni Februari, mwaka ni huu wa 2025. Habari zetu acha tuzianzie huko Nord Kivu, Lubero, ambapo mapambano yameripotiwa tena, ambapo jeshi la taifa laendelea kukabiliana vikali na kundi hili la M23. Habari tunazo kutoka upande wa serikali kupitia msemaji wa kijeshi ambaye ako huko, ameweza kutangaza ya kwamba jeshi la taifa laweza kuwarudisha na kuwapiga vikali kundi hili la M23 huko Lubero, ambapo ametoa mwito akiitana akisema wanajeshi wote ambao wametoroka vita waweze kurudi ili waendelee kupiga adui na kumrudisha nyuma. Na ametangaza wameweza kutumia angani wakitumia ndege kuwashambulia kundi hili la M23. Na mwito wake ameendelea kusema ya kwamba wanajeshi inabidi wote mahali ambapo wamekimbilia warudi ili waweze kupigania nchi yao, akiendelea kusema ya kwamba hiyo ndiyo uzalendo kamili, ni kupigania nchi yako, siyo kupigana. Ameendelea kutoa mwito huo ili wote watoke mahali ambapo wanajeshi wamekimbilia waje Lubero waendelee kupiga adui, kulingana na madai ya msemaji huu wa jeshi la FARDC huko Nord Kivu, Lubero. Na amesema ya kwamba adui wamempiga na kumruvurusha na kumrudisha nyuma, na akiyasema ya kwamba wanaendelea kumfuata ili waendelee kumupiga vikali. Habari zingine tukitoka huko Nord Kivu tutaelekea moja kwa moja huko Sud Kivu. Baada ya jeshi ama kundi la M23 kuteka mji wa Bukavu, ambapo jeshi la taifa hawakupigana wakatoroka na kuacha mji, na jeshi la M23 likaweza kudhibiti mji huu mkubwa wa Sud Kivu. Jeshi la M23 limeendelea kusonga mbele, kwa sasa liko maeneo ya Kamanyola na huko katika bonde la Ruzizi. Lakini habari zinazotoka Uvira kulingana na vile imetangazwa na Radio Okapi, wanasema ya kwamba jeshi la taifa FARDC na wazalendo ambao hawana Hawana discipline, wameendelea kupora mali ya raia na kuwachaji vitu vyao. Hayo tumeyapata kupitia Radio Okapi ambayo imetangaza ya kwamba huko Uvira kunashituliwa vikosi ama wanajeshi wa FARDC pamoja na wazalendo ambao wanaendelea kunyanyasa raia mali yao. Hiyo imeweza kusababisha usalama mdogo katika wakaazi wa huko Uvira ambao wanaendelea kuporwa mali na jeshi na wazalendo ambao ndio walikuwa wanawategemea kuwalindia usalama wao binafsi na mali yao. Lakini mambo yameenda kinyume na tumaini lao ama na vile walikuwa wanategemea kutoka jeshi la taifa. Na kabla tuendelee na habari zetu, acha tukuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye channel hii Kongo Yetu News TV, uweze kujiandikisha. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa, na baada ya hiyo usisahau jambo la maana ambalo ni kubonyeza button hilo lekundu ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Na tukiwa bado huko Sud Kivu ambapo kumeripotiwa mapambano huko katika tarafa la Fizi kwenye milima ya juu ama nyanja za juu huko Minembwe. Habari kutoka huko Minembwe zinasema ya kwamba leo hii tarehe 21 mwezi wa Februari mwaka huu wa 2023 na tano asubuhi na mapema kumeamkia mapambano makali ambapo ni mapambano kati ya jeshi la taifa na vijana wa Twirwaneho wa Kinyamulenge. Hapo mapambano yamezuka baada ya aliyekuwa kamanda wao ama kiongozi wa Twirwaneho Bwana Rukunda Michel ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Makanika ameweza kuaga dunia kupitia shambulizi la FARDC la drone ambapo wameweza kumshambulia tarehe 19 mwezi wa pili na kumumalizia maisha huyu anayejulikana kama Seigneur de Guerre. Lakini vijana wake leo sasa, habari kutoka huko Minembwe zinahakikisha ya kwamba wameweza kupiga jeshi la taifa na kuwafukuza kabisa. Habari za kweli tena za kuaminika zimesema ya kwamba mapambano yameanzia huko katika tarafa la Fizi huko Minembwe, mlima unayejulikana kama Lunundu. Lunundu ilikuwa ni kikao cha jeshi la taifa ambalo walikuwa wamejaribu kundi hili la Twirwaneho kuwavurusha jeshi la taifa, lakini kwa muda mrefu wakijaribu hawakuweza kufaulu kuwatoa hapo kwenye mlima huo. Lakini leo asubuhi habari kutoka huko Minembwe zinasema ya kwamba jeshi hili la Twirwaneho ama kama vile wao wanavyojiita kwamba ni Auto Defense Twirwaneho wameweza kuwatimua na kuwapiga na kuwavurusha jeshi la taifa ambalo linalopatikana lilikuwa linapatikana kwenye mlima huu wa Lunundu. Na katika mitandao ya kijamii jeshi la vijana wa Twirwaneho wameonekana wakisema ya kwamba wameweza kuteka silaha nzito na vifaa vingine vya vita kwenye mlima huu. Mapambano yameendelea katika maeneo mengine ya FARDC na habari kutoka huko zinasema ya kwamba FARDC wameweza kukimbia eneo yao wote hadi mapambano yalipoenda paka Minembwe Centre kwenye brigade. Na habari kutoka huko zimesema ya kwamba katika jeshi la taifa wengi wameweza kutoroka na kukimbia na jeshi na kundi la Twirwaneho kuingia katika brigade. Kwa sasa habari ambazo tunazozipata kutoka huko Minembwe zinasema ya kwamba vijana hawa wa Twirwaneho wameweza kuteka mji wa Minembwe na kufukuza jeshi la taifa katika maeneo yao yote walikuwa wameyadhibiti.
Upande wa serikali FARDC hakuna tangazo lolote ambalo limeweza kutangazwa kuhusu madai haya ya vijana wa Twirwaneho ambao wanadai ya kwamba wameweza kufukuza jeshi la taifa katika vikao vyao vyote ambazo walikuwa nazo hapo Minembwe. Na tukimalizia habari zetu tukirudi huku mjini Goma, mambo usalama unaendelea kupatikana baada ya kundi hili la M23 kudhibiti mji huu wa Goma. Raia ambao wako hapo Goma wanasema ya kwamba wana amani na utulivu baada ya kundi hili kuweza kuteka mji huu. Pia Bukavu msemo ni huo huo, wanasema ya kwamba raia wameanza kurudi kwenye makazi zao, wenye wanafanya biashara wanaendelea, na wanasema ya kwamba utulivu na amani wameanza kuipata hapo Bukavu. Lakini jeshi la M23 nalo laendelea kusonga mbele likielekea maeneo ya Uvira ili waendelee kupigana na kundi hili la M23. Bila shaka hapa ndipo tutakomea habari zetu, tukikuambia kwamba usiende mbali nasi, kaa karibu nasi, tuko hapa kwa ajili yako ili tukujuze mengi yanayoendelea kuripotiwa huko kwenye ardhi ya Kongo. Tuko hapa asubuhi, mchana, jioni hata usiku. Lako ni rahisi, ni kubonyeza tu hilo button ili tukitoa tangazo lolote uweze kulisoma. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification ama notification. Na kutakia kila laheri mahali popote ulipo. Asante sana.